Wakati serikali ikiwahamisha katika baadhi ya maeneo wafanyabiashara wa machinga jijini Dar es Salaam, MwAnA kWeTu alitayarisha makala haya ya uchambuzi mdogo. Mwanamama huyu alitoka nyumbani kwake kuelekea stendi ya basi ya Kimara Stopover, ambapo ni mwendo wa dakika kama 10 kwa mguu. Kama unatumia bodaboda dakika 3 tu. Alitembea kwa mguu akiunga mkono Azimio. Alipofika Kimara Stopover, stendi ya basi, alijiuliza, sasa niende Kimara mwisho au niende Mbezi? Mama huyu alijiuliza maswali mengi. Kwanza, nauli hadi Kimara mwisho ni shilingi 500, na hata kama akienda Mbezi mwisho nauli ni ile ile shilingi 500. Lakini akienda Mbezi kuna vitu vingi zaidi ya Kimara mwisho. Mama huyu anasema aliamua kuvuka zebra ili akapande bajaji ya Mbezi akanunue vyakula kwa siku kadhaa. Mama huyu alipanda bajaji na kufika Mbezi mwisho salama salmini. Mama huyu anasema alipofika Mbezi mwisho vitu alivyotarajia kununua hakuweza kuviona kabisa. Mambo yalikuwa mavurugu mechi, kwani walikuwa tayari wameshavunjiwa vibanda vyao usiku wa kuamkia siku hiyo, na walikuwa ndio wanamalizia kuwatimua, huko vibanda kadhaa vikiwa vimebomolewa na watu wakiwa katika makundi makundi. Hizi, msikilizaji wangu, ni habari za Dar es Salaam wakati huo. Sasa mama huyu yupo Mbezi. Mama huyu akawauliza wale wafanyabiashara, jamani, vipi? Wafanyabiashara wakajibu, askari wametoka kututimua sasa hivi, huku wengine tukisogelea mizigo yetu katika vifurushi angalau kuokoa mali kadhaa ili kutafuta pahala pa kuzihifadhi. Mama huyu anaendelea kusema kuwa alipokuwa anatafuta njegere, jamaa mmoja akamweleza zinapouzwa. Mama huyu anasema alifika sehemu moja ambayo ilikuwa na choo, huku wafanyabiashara hao walikuwa wamehifadhi mizigo yao ya njegere. Mazingira yale alipoyaona yalimkwaza mno, kwa hiyo alipofika hapo akashindwa kununua njegere hizo na kurudi alipotoka, maana choo hicho kilichokuwa kinatoa harufu kali, huku maji yakitiririka kutoka chooni yakipita chini ya mizigo ya wafanyabiashara hao ambao walikuwa wamehifadhi mizigo yao baada ya kuvunjiwa vibanda vyao.
And love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu yoyo, umenikata pema, sasa nalia. Tumeachana ya madoyoyo, umeolewa haraka, ungesubiri kwanza. Ugomvi wetu, makosa yangu bibie, ule vipenzi, ushauri mbaya, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo, yamenipata leo kweli mimi najuta. Ya mado fikiria mama, nimekaa nasubiri mado wangu, huyu ndugu mweleze ukweli, Jomado utazame watoto, pombe na mawazo ya wivu, nayopoteza mapendo, yamenipata leo kweli mimi najuta. Ya mado fikiria mama, nimekaa nasubiri mado wangu, huyu ndugu mweleze ukweli, Jomado utazame watoto.
Mama huyu anasema njegere anazihusudu, anazitamani, udenda ukimtoka, lakini mazingira haya yalimkatisha tamaa. Alirudi kwa yule jamaa aliyemwelekeza awali ili amwelekeze sehemu nyingine inayouzwa njegere hizo. Kwa kuwa askari walikuwa wakiwafurusha wafanyabiashara hawa, mama huyu anasema alipofika pale hakumkuta yule aliyemwelekeza awali. Akiwa amepata na bumbuazi, ajui la kufanya, alitoka kijana mmoja akiwa na furushi lake la vitunguu. Alisimamishwa.
Kwanza mama huyu alinunua vitunguu vya shilingi 3500 kama chambo. Wakati ameinama akipimiwa, alimuuliza juu ya pahala zinapouzwa njegere. Kijana huyu alimwambia mama huyu amfuate, yeye akiwa mbele na mama nyuma, kana kwamba yeye amebeba mzigo wa huyu mama, huku akimwambia mama, wakitokea askari sema mzigo huu wako wewe. Mama huyu alimjibu ndio, ili mradi amuoneshe pahala panapouzwa njegere tu. Hiyo ndio ilikuwa shida yake. Alipofika sehemu hiyo, kulikuwa na duka moja kubwa la vyakula. Katika duka hilo palikuwa na mizigo ya njegere zilizohifadhiwa, na mteja ukifika unapimiwa, unakwenda zako. Mama huyu anayemsimulia MwAnA kWeTu akalipa shilingi 4000 akapimiwa njegere. Kabla hajaondoka alikumbuka hajanunua ndizi mbivu. Alimuuliza tena kijana huyu aliyemuuzia njegere amwelekeze zinapouzwa ndizi mbivu. Mama huyu alipoelekezwa alifika katika eneo zilizopo hizo ndizi mbivu. Alikutana na vijana wa Kiruguru wakiuza ndizi hizo kwa siri, huku wakiongea kwa matamshi ya Kiruguru wakisema, hizi ndizi zenyewe zinatumbua kweli, ndio mzigo umeingia kutoka Morogoro na mambo yenyewe yameharibika, tunasukuma sukuma na ndizi zenyewe kuoza hazikawii, na wateja wenyewe walivyo ndizi inaonekana rangi, akija anaanza bonyeza bonyeza, kwani sisi tunazipaka rangi? MwAnA kWeTu naamini upo. Wakati vijana hao wanaendelea kulalamika huku wakiongea kwa rafuzi za Kiruguru, kijana mwingine kando akasema maneno haya, huyu anayetufanyia hivi ni Mama Samia? Akauliza. Aliuliza mfanyabiashara huyu na alijibiwa na mfanyabiashara mwingine wa Kiruguru kwa lafuzi ya Kiruguru akisema huyu sio Mama Samia, huyu ni mjomba Jakaya. Mama huyu alinunua ndizi zake za shilingi 3000 na kurudi zake Kimara Stopover. Msikilizaji wangu, hiyo ndiyo matini iliyotayarishwa na MwAnA kWeTu wakati wa wafanyabiashara hao wakiondolewa katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam mara tu baada ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani ili kuweka mazingira mazuri. MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Msikilizaji wangu, kumekuwa na dhana inayojengeka kuwa katika utendaji wa serikali ya awamu ya sita kuna mkono wa Rais Jakaya Kikwete, rais wa awamu ya nne, kama ilivyo simulizi ya kweli ilivyo. Jambo la kusikitisha na dhana hii haikuwapo wakati wa serikali ya awamu ya tano ya marehemu John Pombe Magufuli. Mtazamo huu ni mbaya sana, maana kila serikali na kila awamu inayo mazuri yake na inayo mabaya yake. MwAnA kWeTu dhana hii ya kuifungamanisha awamu ya nne na ya sita binafsi ilikuwa inamkera tangu serikali ya awamu ya sita ilipoingia. MwAnA kWeTu kwa mapenzi ya dhati wakati huo alimuomba nduguye Jakaya Kikwete na akamshauri yafuatayo.
Kulusumu English piga roho yangu iko kwako eh.
Kwanza, Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwenyewe anatakiwa kukwepa kuongea hadharani chochote dhidi ya serikali ya awamu ya sita, iwe kusifia au kuikosoa, lakini kwa siri ana wajibu wa kuisaidia ipasavyo serikali ya awamu ya sita, maana rais wa sasa ni mwana CCM mwenzake. Kuongea hadharani anatakiwa kungoja wakati wa uchaguzi mkuu, Mungu akitujalia uhai. Hilo litasaidia mno ndugu yetu Jakaya Kikwete asifungamanishwe na awamu yoyote ile, bali yeye ni rais mstaafu wa awamu ya nne ambaye ni rais pekee mstaafu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliye hai mpaka leo. MwAnA kWeTu kwa heshima zote kwa ndugu Jakaya Kikwete anayekumbuka maneno haya, mawazo ya watu huwa hayapigwi rungu. Ndio maana MwAnA kWeTu aliamua kuyatayarisha matini haya ya uchambuzi wakati huo mwaka ule wa 2021 kwa nduguye Jakaya Kikwete.
Si mrefu si mfupi Kulusumu,
Lakini hivi karibuni rais wa awamu ya nne, rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Kikwete ameongea katika mkutano mkubwa wa CCM na kusema maneno. Hivi karibuni Jakaya Kikwete katika mkutano mkuu wa CCM Taifa alisema maneno yenye ukakasi. Maneno yenyewe yalikuwa haya.
Kati yetu hapa kuna wazee wa chama. Kuna wazee wa chama nilikuwa nafanya consultation na wauliza kama hili linawezekana. Mkutano umeamua, lakini nilikuwa nafanya consultation. Sasa hebu tumpe mzee wa chama nafasi atueleze.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ushauri wangu kwenu ni kwamba tusibweteke. Na mimi niliyoyasikia hapa bwana, sijui labda kutokee mchawi tu, na wachawi washakufa, hawapo tena.
Tembea kurusumu, napenda umbile lako kurusumu, zima yani chaguo langu la moyo liko kwako kurusumu mama, mimi sina mwinginewe zaidi yako kurusumu, chaguo langu la moyo liko kwako kurusumu, mimi sina mwinginewe.
Hoja kadhaa zimeibuka ikiwamo kutotajwa kwa marehemu Rais John Magufuli ambaye kura zake ndizo zinazoifikisha CCM hapa ilipo, na serikali ya awamu ya sita haijapigiwa kura, ni kura zile zile zilizopigwa kwa Rais John Pombe Magufuli.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, leo nimeamua kuzungumzia hoja hii mbele ya waandishi wa habari kwamba taifa hili la Watanzania ni taifa ambalo dunia nzima linaelewa kwamba linapiga hatua ya kimaendeleo. Tulikotoka, tulipo na tunakoelekea ni kuzuri zaidi. Lakini ni vizuri tu tukasema kwamba kama wakati tulipokuwa tunaunganisha TANU na Afro-Shirazi, tulisema mema ya TANU tutayaendeleza na mema ya Afro-Shirazi tutayaendeleza na yale mabaya tutayaacha. Sasa basi, wakati umefika wa kufanya yale yale ambayo wazee wetu waliounganisha hivi vyama waliahidi. Kwa hiyo chama cha CCM kina wajibu wa kukumbuka mema na kuyaendeleza mema na kuyasimamia mema ili taifa hili liwe na kumbukumbu nzuri tunakotoka, tulipo na tunakokwenda. Karibuni hivi tumeona mambo mengi ya maendeleo yaliyotajwa katika Chama cha Mapinduzi juu ya miaka minne mitano ambayo tunaelekea nayo, minne mitano, kwa sababu tayari tuko kwenye mwaka wa tano. Mambo mengi tu wameyataja, mengi tu na yana haiba kubwa kwa Watanzania, lakini linalotusikitisha na linaloonesha kwamba kwa nini kuwe na utaratibu huu na huu si utaratibu wetu, tunakuwa na reference nyingi tu za viongozi mbalimbali, ni utaratibu wa kuonesha miradi ambayo uasili wake ulitokana na rais aliyeondoka kwa rehema ya Mungu, sababu alikufa John Pombe Magufuli, lakini asilimia kubwa ya miradi yake tayari ilikwisha anzishwa, kwa maana ya kwamba serikali inasimamia utekelezaji. Inasikitisha sana kuona kwamba John Pombe Magufuli ambaye ndiyo kivutio kikubwa cha Watanzania wanyonge, na kusudia wanyonge Watanzania ambao walikuwa hawajui watakula nini asubuhi, watakula nini mchana, watakula nini jioni. Huyu bwana alifika pahala akaweza kunyanyua maisha yao kwa asilimia kubwa. Nchi hii wamachinga walikuwa wanaonekana kama ni watu tu wa kawaida, hawana maana yoyote katika jamii. Lakini baada ya kuja John Pombe Magufuli, wamachinga walipata nafasi kubwa ya kuweza kujenga uhalisia wao, maisha yao, familia zao, kutokana na uongozi wa kiongozi ambaye alikuwa anapenda wanyonge, na wanyonge wale wakajitutumua, wakafika pahala wakawa watu ambao familia zinawategemea. Hili halikuwa jambo dogo, halikuwa jambo rahisi.
Kuweza kuona kwamba rais wa nchi anapambana kuona mtu ambaye hamiliki mkate wake anapata nafasi ya kumiliki mkate wake, halikuwa jambo dogo, lilikuwa jambo kubwa. Halafu tuangalie basi maendeleo mangapi alifanya huyu, mengi tu. Pale Mwanza watu walikuwa wanaliwa na mamba akajenga daraja kubwa sana, na historia yake alitoa yeye mwenyewe jinsi gani ilivyozama pikipiki pale ambayo yeye alikuwa ndani ya mashua. Sasa kimsingi ni kwamba aliamua daraja lile kwa ajili ya watu wa Mwanza na Watanzania wote wapite pale kwa ajili ya kuondosha tatizo, ili watu wapate kuwa na uhuru wa usafiri wao kutoka huku kwenda huku, ili Tanzania inajitanua kimaendeleo. Hali kadhalika tumeshuhudia madaraja mengi tu, mengi sana aliyoyasimamia katika nchi yetu, na hatimaye yakaweza kuleta maslahi mbali. Tumegundua Bwana John Pombe Magufuli alipoondoka kwa 80% bwawa la umeme lilikuwa tayari lina mwelekeo wa kutoa umeme tayari. Kazi ndogo tu iliyofanyika, Watanzania wakaweza kuondokana na dhiki ya umeme. John Pombe Magufuli aliweza kusimamia utaratibu wa kuleta mabasi ya mwendokasi kuondoa tatizo ndani ya nchi ili watu waweze kusafiri kwa haraka na kwenda makazini, kuenda na kurudi. Tuliliona hilo. John Pombe Magufuli alifikia pahala akaanzisha kitu cha ajabu, kitu cha aina yake. Sisi kama wanasiasa tulikwenda pale Kilosa kuangalia shimo lile wakati linachimbwa kwa ajili ya kutaka kupita train. Tukawa tunaulizana, tumekwenda pale sisi viongozi wote wa vyama vya siasa tumekwenda pale usiku, tumepelekwa kwa gari makusudi, tukaona ile drilling inapofanywa ya kukata milima ile ili kuwa treni itapita. Na mimi nilikuwa mmoja wa watu waliokuwa wakiuliza masuala mbalimbali katika hoja hii. Leo Tanzania imepiga hatua katika Afrika ya kuwa na treni ya umeme unaondoka Dodoma Dar es Salaam masaa 4, unaondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma masaa 4. Na hiyo ni kwa sababu gani? Watanzania wamejengewa vituo mbalimbali vya kushuka, ndio maana ikienda kwa masaa 4. Ilikuwa ni masaa 3. Masaa 3 tu unaondoka Dar es Salaam kwenda Dodoma masaa 3, na tuliwahi hivyo wengine. Sasa kwa sababu tu kuna vituo vimejengwa sehemu mbalimbali ya njia kutoka hapa wanaita Chalinze kwenda mbele huko, ndio maana unafika kwa masaa 4. Lakini je, masaa 4 ni sawa sana masaa 10 ya basi? Maana masaa 4 ambayo tunasafiri kwa treni ni sawa sana masaa 10 ya basi, sababu ulikuwa unaondoka hapa mpaka unafika katikati ya safari hujui ukae upande gani, kila upande unaokaa unakuunguza. Kwa hiyo inabidi wewe ukae kama kaa tu mle ndani ya basi, hujui ukae namna gani, sawa sawa huipati kwa jinsi ya machofu ulionayo. Yote haya maendeleo haya aliyofanya huyu bwana hayakuonekana. Angalau mkatueleza tu historia hii ya kitendo hichi kilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa kwanza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na hatimaye akakabidhi kijiti baada ya kufa kwa Mheshimiwa Samia, na Mheshimiwa Samia naye akamaliza. Sasa kwa mtu aliyekuwa hana muono wa mbali, anaona mambo yote yamefanywa na Samia. Si kweli, si kweli. Mheshimiwa Samia alichokuja nacho kikubwa, mimi ninachokiweka kwenye mindset yangu ni reform. Alileta 4R ambazo yeye mwenyewe alizijengea nguvu na uhalali kwamba labda zitafanya kazi.
Don't go, don't go. Please stay. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leaving. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad.
Lakini hoja ya maneno ya Jakaya Kikwete ya labda atokee mchawi na wachawi wote wameshakufa hawapo tena, nayo imeleta maneno. Kauli inapigiwa kelele na Watanzania wengi, maoni yakiwa mengi katika mitandao ya kijamii. Achana na wale wanaozungumza vijiweni. Jukumu la Jakaya Kikwete mwenyewe kutazama kama kauli hii katika mazingira ya sasa ilikuwa sahihi. Yeye mwenyewe Rais Kikwete ni mtu mzima, apime aone usahihi wa kauli hiyo na hata atoe neno. Miongoni mwa waliotoa maoni yao juu ya kauli hii ni huyu.
Na mimi nimeshangazwa sana kuona kwamba Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye tulisikia pale kwamba ni mzee wa chama akisema kama wachawi wamekufa. Nilishangaa, maana nilipata nafasi ya kujiuliza nikapata kigugumizi mimi. Wachawi wamekufa ni nani? Mchawi nani aliyekufa? Mchawi gani alikufa? Wachawi hawafi, ni binadamu, wapo mpaka leo wachawi. Mpaka hivi ninavyokuambia wachawi wako nchi hii, na Tanzania ina wachawi wengi, wapo. Kama una imani wamekufa, hawajafa, wapo, hawajafa, wapo. Mimi nakwambia kipemba kabisa, wachawi wapo. Leo unakwenda kusema wachawi wamekufa, eh? Lazima viongozi mnapokaa katika majukwaa mtumie lugha ambazo haziwezi kuleta ukakasi. Lugha nyingine zinatufanya tukifanya translation mnaweza kuona kwamba huyu mtu wa aina gani huyu. Ina translate nyingi ile lugha ina translation nyingi, translation nyingi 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 mno, kwamba wachawi wameshakufa. Who is he? Huyo mchawi nani? Huyo aliyekufa nani? Ask your question in your mind. Ask this question. Mimi nashangaa sana Watanzania. Viongozi lazima mjue kwamba nyie ni kioo. Mnapokaa kwenye platform mnazungumza na Watanzania, basi yale maneno yenu mkiondoka pale, sisi tunayajaji, tunayatafutia suluhisho, tunayatafutia hukumu. Ndio pale ambapo narudia kusema kwamba kuna kiongozi mmoja pale pale naye alisema kwamba mgombea urais wa Zanzibar basi atakayejitokeza atakuwa hana akili timamu. Kwa nini? Vyama vingi vimefutwa. Maana hivi vyama vingi vimefutwa, maana hivi vyama kazi yake ni kuwa vinashindana. Sasa je, vimefutwa? Msajili ametoa taarifa kufuta hivi vyama. Je, hao ambao watajitokeza, wewe una hospitali ya kwenda kuwapima kupata ushahidi kama hawa ni watazimu, hawana akili timamu?
Why boasteth thyself, O evil man, playing smart and not being clever? Oh no, I say you're working iniquity to achieve vanity. Yeah. If I so, but the goodness of Jah Jah I endure it forever. If you are the big tree,
Kwa hakika msikilizaji wangu, umesikia mwenyewe, sina haja ya kuongeza maneno. Nimejaribu tu kukupitisha tangu mwaka ule wa 2021 matini ya MwAnA kWeTu na haya aliyosema Jakaya Kikwete mwenyewe na maoni ya baadhi ya Watanzania walioweza kusema kwa sauti na walioweza kuandika. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
keep on telling me, oh, no weak heart shall prosper. Oh no, they can't. Hey, and whosoever diggeth a pit, Lord, shall fall in it, shall fall in it.
Whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you are the big tree, we are the small axe, sharpened to cut you down, ready to cut you down. And whosoever diggeth a pit shall fall in it, fall in it. Hey, whosoever diggeth a pit shall bury in it, shall bury in it. If you have a big tree, we have a small axe, ready to cut you down,
Well sharp.
sharpened to cut you down. If you are a big tree, let me tell you this, we are the small axe, ready to cut you